Yuboxtv.
Nimemwandikia message na Aristote, sio kwa nini, yani akomi asikii, kwa sababu hata mimi alishawahi kunisema vibaya tu sana. Mi Wema amewahi kunisaidia sana. Sasa alichokifanya Aristote na ananigombanisha na watu ni kitu ambacho kiukweli sijakipenda. Sijakipenda na nimemwambia kwamba sijapenda na natakiwa muombe Wema msamaha.
Baada ya sakata kuzidi kuwa zito sana katika mtandao wa Instagram, hatimaye bosi mwenyewe ameamka. Huyu ni Irene Uwoya sasa. Huyu ndo bosi wake Aristote aliyesababisha varangati kati ya Aristote mwenyewe na Wema. Yeye amesema hivi, sijawahi kumtuma Aristote, hiyo ni miemko yake yeye mwenyewe. Sasa sijui Aristote aliyatoa wapi. Ameandika, nimeona niongee na nataka niliweke hili wazi na kila mtu aelewe. Sisi najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristote. Binafsi nimesikitishwa sana na maneno yasiyo ya kibinadamu. Watu waelewe kitu kimoja leo. Sijawahi kumtuma Aristote amtukane Wema wala mtu yeyote yule. Sina ugomvi na Wema na sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia pia Aristote kuonyesha kukasirishwa kwangu na niseme tu hiyo ni mihemko. Ameandika kwa herufi kubwa. Hiyo ni mihemko yake yeye. Sihusiki na lolote juu ya hayo aliyoyaropoka ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikufurahi kwa kweli. Kingine, nichukue nafasi hii kukupa pole Wema kwa haya yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe ningejisikia kama ulivyojisikia. Pole sana sana. Na zaidi, Aristote, nathamini sana upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kunilinganisha wala kunishindanisha na yeyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mashindano na mtu. Asanteni wote. Akamalizia kwa kusema one love. Hayo ni maneno ya bosi mwenyewe, sijui Aristote atatuambia nini tena.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.